Sana Mheshimiwa Naibu Spika, na nitaka kumwambia Mheshimiwa Naibu Waziri kwanza, halmashauri ya wilaya ya Geita hatuna tatizo na barabara yoyote kusema kwamba kuna sehemu ambako hakupitiki katika kutekeleza miradi iliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niulize maswali yangu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya Geita inapokea bilioni 4.3 kila mwaka, lakini 22 23 tulitenga hizo pesa na hazikutumika. Na tunavyozungumza bajeti yetu imeisha mwezi wa 12, hatujatumia hata 1%. Na miradi hii inasimamiwa na wizara tatu: Wizara ya Fedha, Wizara ya Madini, Wizara ya TAMISEMI. Na hakuna hata mmoja waziri aliyewahi kuja kuikagua miradi hii. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kufuatana na mimi kwenda kunithibitishia hiyo miradi uliyotajiwa imekamilika? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, miradi ya serikali inatekelezwa kwa mfano kwa milioni 500, shule inakamilika au kituo cha afya kinakamilika na majengo 7. Miradi inayotekelezwa na CSR ni jengo moja na lenyewe halikamiliki kwa miaka 3 leo. Waziri, uko tayari kufuatana na mimi kwenda kuthibitisha hayo majibu uliyoyatoa?
Mheshimiwa Waziri, jibu moja, sababu hoja ni uende naye. Kwa jibu kishakubali basi limekwisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nimekubali kwamba tutakwenda na Mheshimiwa Msukuma tukafanye ziara, lakini muhakikishie kwamba serikali inaendelea kupitia kanuni ili kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, lakini kwa thamani ya fedha. Asante.
Asante Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa fungu la SCR linaikumba pia halmashauri yetu ya Ilala kwenye kupitisha bomba. Je, bomba la gesi. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuhakikisha na sisi kwenye halmashauri ya jiji la Ilala kupewa ule mraba wa kupitisha ile bomba la gesi?
Mheshimiwa Waziri, umeelewa swali?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maeneo yote ambayo kuna miradi ya makampuni sheria ifuatwe ili waweze kupata ile huduma ya jamii kwa maana CSR. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba sheria zipo, kanuni zipo, tutahakikisha kwamba halmashauri ya Ilala pia inapata haki yake kutokana na ujenzi wa bomba hili la gesi. Asante.
Mheshimiwa Mkundi.
Niliomba swali namba 69, Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Abedi Gondo, mbunge wa Singida Kaskazini.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa
Swali linauliza, je, lini serikali itazigawa kata ya Mtinko, Makuro, Ugandi na Ngimu pamoja na kukifanya kijiji kivuli cha Mukulu kuwa kijiji kamili?
Ramadhani, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishwaji wa maeneo mapya ya utawala katika mamlaka ya serikali za mitaa hufanyika kwa kuzingatia mwongozo wa mwaka 2014 ambapo kusudio hujadiliwa katika vikao vya ngazi ya halmashauri, wilaya, mkoa kisha kuwasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Hivyo maombi ya kugawa kata Mtinko, Makuro, Ugandi na Ngimu pamoja na kijiji cha Mikulu yatafanyiwa kazi na serikali itakapoanza kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Asante.